Hapa chini ya jua. Maana huyo mtu akikupatia ubebe mzigo ambao ameubeba mabegani, utachoka. Chemsha bongo ya asubuhi ya leo. Leo hii unaweza tamani kutembea kwa gari la V8, gari ambalo lina gharimu shilingi milioni 10. Mimi nimewahi nikiwa nafanya kusimamia communication department ya Enoch Mahoka maeneo ya Bungoma wakati ya kampeni ya by election pale, alinipatia ufunguo wake kwenda kuzima taa za gari lake ambalo lilikuwa ni V8 la cost 10 million. Wapo lile gari lingeweza kunock, ilikuwa linaweza kubebwa pekee hadi lifikishwe katika jiji la Nairobi, liangaliwe na kompyuta kuweza kuunlock ni wapi ambapo kitu kimejifunga. Na wakati ambapo alinipatia hicho kifunguo kwenye hoteli ya Tourist Hotel maeneo ya Bungoma, baada tumetoka kwenye campaign mida ya saa 1 jioni, aliniuliza swali, unajua kuendesha gari? Mimi niliitikia kwa kuweza kutingiza kichwa ndio. Wengi walicheka. Walicheka. Akawauliza, mbona mnacheka? Wakumjibu. Ndipo akanieleza, ndio huo, lakini ufahamu hilo gari litahitaji tubebe hadi jiji la Nairobi kuweza kuunlock mahali ambapo limelock. Na ujasiri wangu mkubwa nilichukua kile kifunguo, nikateremuka hadi mahali ambapo alikuwa ameegesha lile gari, na nikaingia ndani na nikaweza kufanya shughuli ambayo nilitumwa kufanya, na ikawezekana. Aliposhuka alipata ikiwa kila kitu kiko sawa, kwa sababu alikuwa ameliacha likiwa na mataa yanawaka. Sasa akaelezwa kwamba boss, mheshimiwa, kuna gari lako umeliacha likiwa hivi. Sasa hivi singependa kwenda kwenye hatua hiyo. Ninakuja kwenye hatua kwamba leo kupatia gari ambalo lina cost 10 million na hakuambia ndio hilo gari, na hilo gari lina service yake sio rahisi. Vile vile hilo gari mafuta yake ni mafuta sio ya shilingi 5. Utaweza kulimudu? Sasa wewe unatembea barabarani unaona gari linapita, unasema ukipatiwa unaweza kulimudu? Kwenye maisha haya ambayo tunaishi, kuna watu ambao wako na engine ya Highlander. Huyo mtu huwezi kumlinganisha na tuktuk. Kuna watu ambao wako na engine yao ni tuktuk. Ukihitaji kwenda mwendo wa Highlander V8, jamani, utaumia. Na ndio maana watu wanaojilinganisha na watu wengine watakosa usingizi, hawatalala kama watoto wadogo, kwa sababu anatamani kuwa yule ambaye akiambiwa leo hii kwa dakika 10 ama 20 na kupatia haya majukumu kayafanya, atachoka barabarani. Mwaka wa 1954, mwanasaikolojia maarufu Leon Festinger alikuja na fikra inayoitwa social comparison. Hii ni ile tabia ya mwanadamu kujilinganisha na wengine kama njia ya kujitathmini. Mwingine amenunua suti, anataka kununua suti. Mwingine amenunua gari, anataka kununua gari. Mwingine ameanzisha project fulani, hata mimi naweza kufanya. Mwingine amekuja na wazo hili, hilo linakuwa ndio mbio anataka kuifanya. Mtu anapofanya kwa njia nzuri, anapojilinganisha na watu waliomzidi, upward comparison.
Inaweza kukupa hamasa ya kufanya zaidi. Lakini hauangalii ukitamani kwamba ingekuwa ni mimi. Na anapojilinganisha na walioko chini yake inaitwa downward comparison. Ile ambayo ni downward comparison inakuridhisha kuwa umepiga hatua kuliko wao. So ukiwaangalia unasema wale ni wajinga, hawajui kitu. Ya, mimi ndo najua, mimi ndo najua. Wakati ambapo kwa ukweli haujui. Ya. Mimi ndo ninajua. Yeah. Hata kubwa sana ya kisaikolojia ya kujilinganisha na wengine katika namna inayoleta hisia hasi inaitwa negative comparison. Hii ni kwa sababu kuna tofauti. Yeah. Unapo wengine kwamba wewe unaona mtu labda leo hii anauza njugu karanga pale, yeah? Ukaanza unaona mwingine ni boda na kumbe amefuzu chuo kikuu. Kwa sababu amekataa kukaa chini na kuwa mtu wa kuweza kuwa tegemezi, anaamua kufanya kile anaweza kufanya angalau apate chakula cha kumsukuma na kumsitiri siku hiyo. Haimaanishi kwamba hajapiga bidii. Amepiga bidii, lakini wakati wake haujafika na majira. Hii ni kwa sababu kuna tofauti. Wewe unaangalia chako kilichojificha na ukalinganisha na wanachokuonyesha. You are behind the scenes versus their chosen highlights. Leo hii mtu akipiga picha na itoke vibaya, hata itupa kwenye mitandao. Njia nzuri ni kuamua kuweka malengo yako na kufanya bidii kuyatimiza. Usikompee na mtu mwingine. Amua kukamilisha ndoto yako badala ya kutaka kushindana na wengine. Mimi hapa duniani kwa mfano, natumia mfano huu. Nina kazi nyingi ya kufanya hata ya kuwa mkulima. Na ninaweza ifanya vizuri sana. Na nikaingia kwenye mafao yangu ya uzee na kusema kwamba niko hivyo. Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alitaka nikifanye hapa chini ya jua, itabidi niweze kukifanya. Niyafumbie macho mengine yote na kuweza kukifanya, kwa sababu hilo ndio kusudi ambalo Mungu aliniita kufanya. Na usisahau kuwa kila mtu yuko katika wakati tofauti wa maisha yake. Watu wenye maisha tofauti. Leo hii watu wakiwa wanakula walivyovuna, wewe na akili yako unaenda kula mbegu. Badala mbegu ifukie udongoni. Wakati ambapo watu wanakula mavuno, wewe unataka kula mbegu. Utaona kesho wakienda kupanda, wewe huna cha kupanda kwa sababu ulikula mbegu. Focus on your goals. Asubuhi ya namna hii, focus on your goals. Usiumie kwa sababu wengine wamepiga hatua mbali sana kuliko wewe. Wewe hujui bwana siku yako ni ipi ya kuvuna. Usiumie kwa sababu wengine wanafanya mambo na wewe bado ungali kwenye Kairo yako. Safari ya kwenda Misri, ya kutoka Misri kuelekea Kanani yako bado iko. Kwa sababu hata wale wana wa Israeli walifika kule maeneo ya Kanani, walijifunza kulima kupitia Wakanani. Na Mungu akawa wasijifunze pia na miungu wa Kanani, kwa sababu wale miungu wa Kanani walikuwa wanaomba miungu wa Kanani ili mvua ije wakati wa msimu fulani. Yani Mungu akawaambia walijifunza kulima kupitia Wakanani, lakini Mungu aliwaambia wasijifunze kuabudu miungu wa Kanani. Sasa Kanani, uangalie Kanani wanaabudu miungu, pia wewe uabudu miungu. Usijilinganishe na watu. Umia kwa sababu unashindwa kuchukua hatua kila siku kukamilisha malengo yako. Kila siku unapoamka, wewe endelea kuumia kwa sababu unashindwa kuchukua hatua. Watu wanakokwenda wanaumia kila siku kwa sababu angekuwa amefanya kitu, lakini ameweza kuharibu huo muda. Na muda huwa hausimami, miaka huwa haisimami, uzee unafika. Uzee utafika kesho, na kesho yake inaweza kuwa ni leo. Halafu uzee unakupata ukiwa hujafanya lolote.
Baadaye unaanza kuwa mtu wa kulaumu. Badala ya kuweza kulaumu, chukua hatua. Hata kama ni kukusanya mawe barabarani, wewe kusanya hayo mawe. Najua opportunities zinakuja na njia nyingi sana. Bahati huwa inapata kila mtu. Ni wachache huwa wanaelewa bahati yao iko wapi na wanaichukua. Fursa ziko wapi na wanaziendea. Wacha nimalize chemsha bongo na neno hili ambalo limenibeba miaka mingi sana. A progressive person learns from the past. He does not live there. Live in the present time. He does not accommodate. Anticipate the future. He does not wait. He is proactive and goes for it. Haya maneno yamenibeba tangu nikiwa mtoto wa shule ya msingi, shule ya upili. Yamenibeba hadi nimefuzu kwenye taaluma hii. Yamenibeba katika anga ambayo nimetembea ndani kama mwanahabari, nikiandaa na kukuza makampuni ya watu. Yananibeba hadi leo. A progressive person learns from the past, does not live there. Live in the present time, does not accommodate. Anticipate the future, does not wait. He is proactive and goes for it. Na eneo ambapo nimetoka, na eneo ambapo nipo, na hata nikiweza nikipelekwa kwenye ofisi kubwa, niambiwe, kuna wakati fulani niambiwe bana, hii ndio ofisi yako, hii ndio kila kitu, hapa ndipo utakuwa hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini bado nilikumbuka kwamba hapa napita hadi nifike nyumbani. Maana ukiwa nyumbani hauwezi fukuzwa kazi wakati ambapo ni wa corona. Ukiwa nyumbani post election ikitokezea kama mwaka 2007, hawezi 2007 2008 nchini Kenya, hawezi ambiwa bwana iko hivi na hivi na hivi. Corona ikikuja haiwezi ikakufukuza kazi kwa sababu uko nyumbani. Nyumbani nyumbani. Kuna vitu lazima uweze nasema kwamba the road to success, the vision that you have, the road to success is via a valley. Before the fulfillment of your vision, you have to go via a valley. This is the reason David went into the cave of Adullam. That is a valley. The Lord, this is the in prison. The low point of his life is via a valley. Nionyesha mtu ambaye ameinuliwa na familia yake inaishi maisha ambayo inapendeza. Nitakuonyesha mtu ambaye alipitia gerezani kama Mandela. Nionyeshe tu mtu ambaye ameinuliwa na maisha yake yanakuwa kwenye peak. Nitakuonyesha mtu ambaye alipitia jela kama Mandela. Jela yako inaweza kosa kuwa ni jela ya kawaida, lakini ni kwenye vifungo fulani ambavyo watu wanakuangalia wanaona kwamba huyu amefika mwisho. Aishukuriwe Mungu wa Ayubu. Baada ya mateso inakuja faraja. Kwa hivyo usijilinganishe na mtu yeyote hapa chini ya jua. Na hiyo ni chemsha bongo ya siku ya leo.